Kutongoza hizo nyimbo tukienda tu wakiinua mabango.
Songa mbele. Tuwe mabango ziwe line mbili.
Ruto, hatutaki Recho na Recho, hatutaki Mung'aro na Mung'aro, hatutaki Suzan na Suzan, tunataka Mung'aro, Suzan na watoto. Hatutaki ushoga, tunalinda jamii. Hatutaki Ruto na Ruto, hatutaki Recho na Recho, tunataka Ruto, Recho na watoto. Tunakataa ushoga, tunalinda jamii. Hatutaki usagaji na ulawiti, tunalinda jamii. Tunakataa ushoga, tunakataa ushoga. Hatutaki Mung'aro, hatutaki Suzan na Suzan, tunataka Mung'aro, Suzan na watoto. Ushoga, tunalinda jamii, tunakataa ushoga, tunalinda jamii. We say no to LGBTQ. The church in Kilifi says no to LGBTQ. Tunakataa.
Na kuna mambo tungetaka kupasasha kwa ajili ya serikali yetu kuu, na haswa kwa ajili ya mambo ya ushoga, mambo ya usagaji, na kama maadili yetu kama watu wa Mungu tunataka tuikatae. Habari hatungetaka taifa letu la Kenya lipigwe kama Sodoma na Gomora alivyofanya mambo ya ushoga, na taifa lile likapigwa na Mungu alikasirika. Na kwa karne hii tuliyoko sasa, kuna mambo hatungetaka iwe kanisani na iwe kwa jamhuri yetu ya Kenya. So kama kanisa la mji wa Kilifi tuko hapa tukisema hapana kwa LGBTQ.
Za Mariamu yule mamake Yesu angekuwa msagaji, Yesu angezaliwa? Rais wetu Ruto yule mamake tulimuona juzi angekuwa basha, tungekuwa tuna rais? Kwa hivyo kama kanisa tunakataa. Mama yangu angekuwa msagaji, hakungekuwa mhubiri hapa. Mama ya huyu kasisi angekuwa msagaji, hakungekuwa na pastors fellowship yenye chama ni mzuri kama huyu. Wapendwa, tunakataa kwa jina la Yesu. Hiyo roho tena ikome, tena ivunjike. Na Kilifi yetu hatutaruhusu watoto wetu kusomeshwa elimu kama hizo. Na jamii hii haitaingia kwa mikono ya upotofu. Hapa si Sodoma, hapa si Gomora. Kilifi ni ya Yesu.
Neno moja niongeze. More than 4,000 homosexuals in Kilifi were infected with HIV. Such reports are not just mere numbers. These are our children and youth, and as their parents, we are rising to give our guided response. We are aware of three gateways through which our children are being sexualized. Number one, we are concerned about comprehensive sexuality education that is corrupting the morals and values of our children and leading our youth into pornography, depression, suicide, and vices such as drugs and alcohol. We are aware that comprehensive sexuality education programs developed in Western countries and exported to Africa often present sexual pleasure as a right for children. Instruct children how to give and receive sexual pleasure, promote abortion, promote homosexual sex, degrade traditional family values, and promote transgender theory, which teaches children that their body does not determine whether they are male or female. Make children activists for a LGBTQ plus ideology. We know there are plans to roll it out in our schools, and we disapprove of this move.
Yes.
We are concerned about Kenya signing the EU ACP treaty in the month of November. We are aware that this treaty will be in force for the next 20 years. While the original treaty was focused on trade and economic issues, the EU has expanded the scope of the new treaty to encompass social, sexual, educational, environmental, and human rights issues. Article 40 of the agreement directs treaty parties To utilize UNESCO's International Technical Guidance on Sexuality Education document. This document promotes sexual rights for children and normalizes sexuality, homosexuality, sexual self-stimulation, sex outside marriage, and trains children how to say yes to sex. Additionally, the EU ACP Treaty pushes the door wide open for foreign aid to be used to coerce Africa countries into complying with EU values, including sexual values, which are in direct opposition to the beliefs of most Africans. We are aware that it is due for ratification in few days at the beginning of the new year 2024, and we disapprove of this move.
Yes.
Amen. We are concerned about the judicial ruling to allow the registration of those who practice and advance the LGBTQ ideology cause in Kenya, and we disapprove of this move.
Yes.
We therefore call upon all Kenyans of goodwill to join in the efforts to ensure we amplify our voices to say no to CSE. We say no to the ratification of the EU ACP Treaty. We say no to promotion of the LGBTQ ideology in our country, Kenya and County Kilifi. Wakati kama huu ambapo kanisa liko hatarini la kuvamiwa katika mambo ya tabia kama hizi. Ilitokea zamani wakati ambapo kulitokea barua ambapo wana wa Israeli wauawe. Sasa kukatokea jamaa mmoja ambaye alimsihi Esther akiwa ikuluni kwamba asimame, awe na ujasiri, aende kwa mfalme na akatetee kanisa la wakati huu. Tunakusihi Mama Rachel Ruto, wewe ambaye tunajua, mimi na imani ulikuja Kilifi ukapiga magoti ukiomba kwa sababu ya kanisa. Tunakusihi kwa jina la Yesu, chukua. Nani ajuaye mama, uko mahali pale ulipo kwa wakati kama huu, ni Mungu aliyekuweka pale. Tafadhali tunakusihi, inuka, chukua nafasi yako, simamia kanisa. Tuko nyuma yako, tunakuombea na usihofu. Na lacha niseme maneno kama hayo, usiposimama msaada kwa kanisa utatoka mahali pengine, na yale mengine sijui utasemaje.
Amen.
Bwana atubariki.
Somebody arise. Clap your hands as you pray. Raise your voice as you pray. Walk around as you pray. In the name of Jesus. Mwambie Bwana, hii sauti yangu hii ndio hicho nilicho nacho. Fedha na dhahabu hiyo hatuna, lakini tulicho nacho ndicho tunachokitumia. Kwa jina la Yesu tunakataa.
Patie huyu moja. Wacha tutie hiyo moja moja hivyo. Atuka moja.
Few with a voice. We're gonna use what we have. Hatuna pesa nyingi. Bwana asifiwe. Hatuna guns na mabaruti ya kulipua, lakini tuna sauti.
Amen. So thank you very much kwa ajili ya kuja. Mungu awabariki na watende mema. Sasa tuwe kwa mambo ya Christmas. So amesema inawezekana tarehe 26. Sasa tumuulize maswali kama mbeba sauti zetu.
Mimi nafanya. Anjalo, usisahau kuchukua.
So by the grace
of our Lord Jesus Christ.
You know they are so squeezed. Like I'm saying, you see what they are doing? Wengine wanaweza.